أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقال عز من قائل: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لو عذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد إلى أن قال سليمان عليه السلام: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. صدق الله العلي العظيم. Mashekhe, wazee na wote mliohudhuria katika hadhara hii tukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea na vikao vyetu vinavyohusu kumbukumbu za kihistoria na hasa katika matukio muhimu sana yanayohusu familia ya kipenzi chetu mbora wa viumbe wote, mtume wa Waislamu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea katika vikao vya kushiriki na Bwana Mtume katika huzni kwa mambo yalompata Bwana Mtume kupitia kipenzi chake na vipenzi vyake, kipenzi chake katika sala na katika mazingira yote, kwa shahada ya Waislamu wote. Alikuwa akimbusu mashavu yake na paji lake na akirefusha sajda kwa sababu tu yuko katika mgongo wake. Na yasema haya kuashiria kwamba haya ni majonzi ya umma wa Kiislamu, na kwa kuwa yanawapita wengine kama ya kawaida, hatuna budi ila kuyatangaza. Na ndo tukasema kwamba mfululizo wa mada yetu ambayo tulianza jana hapa, mada ya pili tukaifanya Moshi, na hii ni ya tatu, na tutafanya mukhtasari wa yale tuliyozungumza Moshi, kwamba mada yetu ni mchango wa propaganda dhidi ya harakati za Imam Hussein. Yani katika zile harakati alizokuwa akizifanya Imam Hussein, kuna propaganda nyingi zilifanyika kuzivunja, kuziua, kuzifanya zisiwe, zisionekane. Sio baada ya kufa tu, ule wakati wenyewe pia wa tukio ulitawaliwa na propaganda zilizofanya baadhi wasitambue kwamba huyu nani, na ni umri mfupi sana baada ya kufa Bwana Mtume. Sasa jana tulisema kwamba baada ya kueleza maana propaganda, na katika mambo muhimu tulioeleza ni kwamba neno propaganda likitamkwa tu mtu huelewa maana hasi, sio chanya, kwa maana ya kwamba ni kule kuzua jambo la uongo ili kushawishi watu waweze kuelewa vile unavyotaka wewe. Lakini tukaonesha kwamba asli ya neno hili haikuwa katika jambo la upotoshaji, Ilihusu pia katika mambo ambayo si ya upotoshaji. Ndo tukasema wenzetu walitumia Wakristo Makatoliki mwaka 1622 katika kutangaza dini, ndio mwanzo wa kutumika neno propaganda. Sasa tulisema kwamba tutataja kwa nini tumechagua mada hii. Nukta ya kwanza ilikuwa tumechagua mada hii kwa sababu neno hili propaganda lenyewe limeanza katika mazingira ya kidini. Ndio hayo tuliyosema kule Ulaya kwamba kutangaza imani yao, walikuwa wana propagate imani yao, ndio mwanzo wa neno hili kutumika. Lakini tukasema haina maana kwamba propaganda zilianza wakati huo, na tulitoa mfano. Kwa hiyo tukasema katika mambo ya kidini propaganda zimetumika sana. Hili linatupa taswira kwamba kuna umuhimu wa kulielewa. Jana katika mada ya pili kule Moshi tulizungumza, tukatoa mifano na idokeza ili tuweze kuendelea. Kwa mfano, ni ajabu sana mtu aliyeshukiwa na aya kwamba anatoa zaka ili hali amerukuu, Imamu Ali, na pakathibitishwa na vitabu kwamba aya ile imemshukia yeye, alikuwa akiswali akanyoosha mkono wake katika rukui akamsaidia muombaji. Hiyo ni aya ya Qur'an. Inafahamika katika watu wa kwanza kuswali swala ya jamaa, Imamu Ali alikuwepo. Hii kwa ijimai ya Waislamu. Lina ikhtilafu hili? Halina ikhtilafu. Kwamba jamaa ya kwanza iliyoswaliwa na Bwana Mtume na Bibi Khadija, Imamu Ali pia alijoin jamaa hiyo. Hakuna shaka. Watu wana ikhtilafu tu kwamba aliyesilimu baada ya Khadija nani? Wengine wakasema Ali, sasa wengine wakasema tutenganishe mzee na kijana au mtoto, lakini tuchukulie kwamba alikuwa wa 10. Hakuna ikhtilafu kwamba ni katika wa kwanza kabisa wakati Uislamu ni unaendeshwa kwa siri alisilimu. Hivi inawezekana kwamba mtu huyu kwa miaka michache akiwa katika mji wa Kufa akapigwa upanga katika mihrabi akafa, kisha pakatoka matangazo kwamba jamani, Ali bin Abi Talib amekufa. Amekufa vipi? Amepigwa upanga akiwa msikitini akiswali katika vichochoro vya Sham. Watu waulize swali hili, awakana Aliyun yusalli? Kwani huyo Ali alikuwa akiswali? Kwani lazima ujue kwamba walifikia wapi mpaka wakauliza swali hilo. Tuko pamoja jamani? Kwamba kwani Ali alifuata nini msikitini bwana mpaka auliwe msikitini? Kwani anaswali yule jamaa? Kwa lugha yetu sisi, sio? Ikiwa watu wamefikia kusema kwamba awakana Ali yusalli, Ali kwani alikuwa akiswali jamaa? Imekuwaje auliwe msikitini? Ina maana kuna kazi ilifanyika mpaka watu wakaamini kwamba Ali haswali. Ndio jana tukasoma yale maneno ya yule dokta yule aliyesema kwamba hao aima, nimeyasoma nadhani ni kule Moshi, ambapo alisema huyu mmoja katika waandishi maarufu sana wa Kiislamu, ana maneno ya ajabu, anaitwa Dr. Ahmad Amin, katika kitabu chake Dhuha al-Islami, ukurasa 295 ameandika haya maneno kuhusu Imam Ridha tuliomdokeza katika mazungumzo yetu kwamba kwa nini Al-Ma'mun al-Abbasi amweke Ali ibn Musa Ridha kuwa ni waliyu ahdihi, yani ni mrithi wa ukhalifa wake, na hawa ni Banu Abbasi walioua Ahlul Bait. Kwa nini amweke nafasi ile? Katika sababu zilizotajwa na huyu bwana katika kitabu chake Dhuha al-Islami ukurasa wa 295 anasema hivi. Huyu ni mwandishi wa Kiislamu na ni msomi na ameandika kuhusu harakati nyingi, yani vitabu vingi kuhusu mapinduzi na harakati na mwamko maarufu. Anasema sababu ya huyu bwana huyu Al-Ma'munu kumpa Imam Ridha nafasi ile, Anasema inna haulai al-a'immata, hakika hao maimamu wa Ahlul Bait hao, huyo Ali ibn Musa Ridha na baba zake na watakaokuja bila shaka baada yake, kanu walikuwa yartakibuna al-athama fil khafai, wanafanya madhambi kwa siri, wanafanya madhambi kwa siri. Fa arada al-ma'munu, huyu Ma'mun akataka an yudhhirahum liya'rifahum an-nasu ala haqiqatihim. Ma'muni alimpa cheo kile ili amfedheheshe, amdhihirishe kwa watu, ili yale madhambi yake yaonekane aliokuwa akificha ficha. Umeelewa hilo eh? Kwa hivyo haya ni maneno anaandika alimu wa Kiislamu juu ya mjukuu wa Mtume ambaye sitaki kunukuu, jana tumenukuu Moshi, unaweza ukafuata katika mitandao ukaona kauli za Tabari, kauli ya Al-Yaqubi katika tarehe yake, tarehe al-Yaqubi, Tabari katika tarehe yake, na Ibn al-Athiri katika Al-Kamil, namna gani wamesema kuhusu hao, kuhusu Imam Ridha na wazee wake, na ijmai ya Waislamu ikoje? Unaweza kujiuliza, anawezaje alim kuandika maneno haya kwamba walikuwa waovu, alafu hajatoa mfano hata ovu moja tu? Walikuwa wazinifu sana, walikuwa waizi sana, hajatoa hata mfano. Na ndio hilo tutakuja kuliona kitu kinachoitwa generalization, at-ta'mimi, kuzungumza mambo kwa jumla jumla, hakuna tafasili. Hii ni tabia ya wanasiasa eh? Zungumza jumla jumla, ama kuyavunja vunja kwamba yale ya jumla jumla yakoje, mwanasiasa hataki, anakuachia akili yako wewe uondoke tu. Sasa lau angetutolea mfano tu katika hayo madhambi wanaoyafanya, angalau tungejadili pale. Kisha yeye amejuaje kama wanafanya kwa siri, umma usijue? Nataka tuelewe maana propaganda jamaa. Sasa Imamu Ali ameuawa katika mihrab msikitini. Waislamu wanauliza alifata nini huko? Imekuwaje auawe msikitini? Kwani alikuwa akiswali? Leo hii wewe ukisikia unashangaa, lakini watu walioishi yeye akiwa hai walikuwa wanaamini haswali. Mara nyingi tunasema hii kupata haki ya kuwafahamu Ahlul Bait ni neema kubwa, kwamba wewe Mpare huko kichochoroni huko milimani na Msambaa kule Ahlul Bait wamekufikia, ni jambo dogo hilo. Alafu mtu alikuwa Shamu hamjui Ali. Na haya ndio maneno ya Bibi Zainab kama tutakuja kuona huko. Ilikuwa watu wana takarrab kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtukana Ali. Yaani ukimtukana Ali tena katika mimbar, tena katika khutbatul Jumaa, wewe unajikurubisha na Mungu. Na kuita watoto wako, mtoto kumuita Ali ilikuwa ni dhambi kubwa sana. Mpaka wale wanaomjua Ali ikawa pia na wenyewe wanafanya takia katika kumtaja Ali, wakatoa majina mengi wakizungumza baina yao inajulikana makusudio ni Ali. Kama vile walimu wa vijana wanafunzi nyie, sisi tunajua kwa sababu na sisi tulikuwa wanafunzi, sio? Pengine mashekhe amwapi majina yao, sio? Mkizungumza tu wenyewe pale fulani, hata akipita yule shekhe wala hajui kama yeye, kumbe mmempachika jina lake, sio eh? Ni tabia ya wanafunzi, sio? Kwa hiyo ilibidi wale wafuasi wa Ahlul Baiti watoe majina fulani ambayo haya majina wakizungumza wanakusudia Ali, ili baina yao isijulikane. Kadri ukungu ulivyokuwa umeenea katika kuchafua Ahlul Bait. Baadaye sana huko ndo akaja khalifa katika makhalifa akaondosha zile laana dhidi ya Imam Ali. Sasa mnashangaa ikiwa leo kuna watu hawamjui Ali, ikiwa waloishi akiwa yeye yuko hai wengine hawakumjua, itakuwa ni leo. Kwa hiyo haya tuliyozungumza jana, na sipendi kusoma mengine ambayo tulielekeza jana katika darsa ya pili, mtu anaweza kufuatilia akayapata. Lakini sababu ya pili ya kwa nini tuzungumze kuhusu propaganda, Na hapa naomba sana vijana wetu wa hauza watuelewe. Sababu ya pili ni kwamba ukisoma Qur'ani na historia ya Waislamu, sisemi ya Kiislamu, historia ya Waislamu tuliokuwa nayo sisi, sio historia ya Kiislamu, ya Waislamu, utagundua kwamba ishara kuhusu propaganda ni nyingi sana. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya kazi nyingi sana ndani ya Qur'ani kusahihisha propaganda zinazotolewa, na historia imejaa ya Waislamu propaganda. La kwanza ni hili Qur'an, la pili ni nini? Historia. Hii ndio sababu ya pili sisi kufanya hivi. Kwani nyinyi mnaelewa propaganda maana yake ni nini? Si ndio hiyo tulioieleza hapo, sio? Kwa hivyo kama kuna watu wanasema Isa ibn Maryam wal iyadhu billah ni mtoto wa zinaa, na likawa baina yao ni jambo ambalo wazungu wanasema common, yani maarufu kwao, hiyo ni propaganda, sio propaganda hiyo? Kwa hiyo Mungu akileta sura nzima kamili, akaita suratu Maryam, kisha akaelezea namna alivyozaliwa, kisha kila mahala anasema Isa ibn Maryam. Mwenyezi Mungu hasemi makusudi, hasemi nani bila kukusudia, sio? Hasemi bila kudhamiria, hasemi kwa bahati mbaya. Kwa nini kila mahala Almasihu Isa ibn Maryam, ibn Maryam, ibn Maryam? Anataka kuwaambia kwamba huyu ni ibnu Maryam kweli. Kwa hivyo yule Yusuf Najjari seremala anaitwa Yusuf, sio baba yake kama mnavyosema. Na Mayahudi walikuwa wakisema, waliendelea kusema na mpaka leo hii wanasema. Binafsi wakati fulani nilipokuwa chuoni, kisa hiki napenda kukisema mara nyingi sana. Tulikuwa tuna mwalimu mmoja akitufundisha mambo ya sheria kidogo kidogo tu, kwamba kile tunachokisoma kuna mambo fulani lazima tuyajue. Akitoka nje watu wakimsalimia salamu aleikum, wakijua ni Muislamu. Lakini yeye alikuwa akivaa kikofia kidogo hapa katikati. Mnafahamu vile vikofia vya Mayahudi, sio? Kidogo kile kama kibakuli tu naweka kichwani hivi. Lakini alikuwa na mambo kadhaa ya Kiislamu anayajua. Na pale darasani ilikuwa wote waliokuwa darasani ni Waislamu, Wakristo kasoro mimi peke yangu Muislamu. Lakini alikuwa shujaa kwamba kiasi akizungumza anawashambulia, alafu anatetea Uislamu. Nje nikawa namuuliza kwa nini unafanya hivi na kuwaje? Anasema sisi, unajua sisi huwezi ukaamua kuingia katika dini yetu, yani Judaism, ukaingia tu bila kufanyiwa mafunzo. Ukiamua kuingia lazima uwekwe kama kambi vile, ufundishwe kwa muda fulani ndio tukupokee. Yani sio kama Waislamu kwamba unataka kumjua Mungu, unataka Uislamu, tena tunaambiwa tusimcheleweshe mtu kutoa shahada, sio eh? Kusoma akishatoa shahada, sasa bwana wewe Muislamu, bwana kuna swala. Ah, sijui kuswali, njoo swali jamaa, wewe hivyo hivyo utajua. Kwa sababu hata wale waliosilimu wakati wa Mtume ilikuwa ni hivyo hivyo, sio? Sasa wao anasema kwamba lazima akae apewe mafunzo. Sasa hapo kwenye mafunzo ananiambia sisi akiwa ni Mkristo mafunzo ni miezi 12 ndio tumpokee kwenye Judaism. Akiwa Muislamu miezi 6. Namwambia kwa nini miezi 6 Muislamu? Anasema kwa sababu kuna mambo mengi tunakubaliana. Hao jamaa waongo. We waongo vipi? Anasema hata yule Nabii Isa, yule Isa yule muita alikuwa mchawi mchawi tu muongo. Alafu baba yake alikuwa seremala, ni mtoto wa zinaa. Subhanallah. Unajua mambo hayo ukiyasoma ni tofauti na ukiyasikia moja kwa moja. Nilisikia uzito sana. Uzito ambao Mkristo hawezi kuelewa kwamba Muislamu anaweza kuumia hivyo kwa kusikia maneno dhidi ya Nabii Isa. Nikasema mara nyingine pia tukisoma tukawasikiliza na watu wanasemaje, tujue ukweli kabisa. Kwa hivyo imani ya watu wale ni kwamba huyu ni mtoto wa nje ya ndoa.
Nataka muelewe hilo, propaganda hiyo na namna ilivyoenea, na haikuenea jana au juzi. Alipozaliwa tu Nabii Isa, mtaani kote walieneza kwamba unamuona yule mchumba wake yule Yusufu yule seremala ndiye alomtia mimba huyu Maryam, akazaliwa huyu Yusuf, kasdi Isa alayhi salam. Sasa Mungu kuleta sura kamili, Suratu Maryam, unadhani alikuwa anafanya nini Mwenyezi Mungu? Anajaribu kusahihisha mafahimu, sio? Sura kamili. Na Mungu kumuita kila mara kwamba ni Isa ibn Maryam, Almasihu Isa ibn Maryam, ni kuambia kwamba sio ibnu Yusuf wala ibnu wa mwingine yote. Na ili kuondosha hiyo shubha, yule Nabii Isa, Qur'ani inatuambia kwamba alizungumza akiwa mdogo na akathibitisha kwamba yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu na wala yeye siye mtoto wa zinaa. Na Maryam hakusema chochote kwa sababu aliambiwa aashirie kwa kijana yule tu, yeye anyamaze. Kwa sababu mambo haya yana athari jamaa, eh? Yakishaenea wewe unaweza ukapigwa mawe, ukasimama ukamtetea wewe, kwa sababu tumezungumza nini? Public opinion, arrayul am, maoni ya umma, eh? Umma ukishashawishika alafu wewe ukasimama kusema ukweli ni huu, unakufanyaje? Hautokuacha salama. Na lengo la propaganda ni kufanya umma uhame uwe upande wa yule aliyeibua zile propaganda. Kwa hivyo Qur'an imejaa mambo maudhui mengi yanayohusu propaganda, na ndio maana nikasema vijana watusikilize, kwa sababu tutaashiria mambo wanaoyajua wao wenyewe. Wanayajua kwa kusoma Qur'ani, wanayajua kwa sababu wanafahamu lugha ya Kiarabu, na wanajua kwa sababu hizi aya wanazifahamu. Lakini jambo muhimu tulielewe, japokuwa tushapata ile taswira ya propaganda ni nini, tunatakiwa tuelewe kwamba Uislamu namna ulivyokuwa, na hii ni tabia tunatakiwa sisi tuwe nayo, kwa sababu Mtume kana khuluquhu alquran, akhlaqi za Mtume zilikuwa nini? Qur'ani. Yani Qur'ani ndio ilikuwa dira ya Mtume katika maisha yake. Maana yake ni kwamba na sisi tunatakiwa tuige, na ndio Mungu amesema katika Qur'an, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Tafudhili aqwam. Kama kuna mifumo mingine yote ya kumuongoza mwanadamu inaweza ikawa na haki. Kuna mambo ya haki katika ujamaa na usoshalisti, hatukatai. Kuna mambo ya haki kama kupigania usawa, sio kupigania uadilifu. Kuna mambo ya usawa katika ubepari na uliberali. Kuna mambo ambayo si ya sawa vile vile, si ndio? Lakini Mungu anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika Qur'ani hii inaongoza katika lile lililokuwa sawa sawa kabisa kuliko mfumo mwingine. Kwa hivyo wajibu wangu mimi na wewe na Muislamu na mtume na manabii wote ni kufanya kitabu cha Mungu kuwa ni dira, ndio mwongozo. Tizama muamala wa Qur'ani katika kuamiliana na habari na mambo mbalimbali kuhusu watu. Sisi sio Wakristo, sio Mayahudi, lakini je, hakuna mambo ya haki kwa watu hawa? Yaani hawa kila kitu ni batil kuanzia alifu mpaka ya. Wewe unaweza kusema hilo? Yaani huu ni msingi muhimu jamaa, kwamba je, kila ambalo wanalo ni la batil? Hawa hawahimizi kuhusu upendo na kusameheana na kuishi vizuri, si wanaamrisha hilo? Utasema hili si sahihi kwa sababu anayesema ni Mkristo. Huwezi kusema, sio? Kwa tunakubaliana kuna ya haki na ya batil, na Mungu mwenyewe kasema yulbisuna alhaqa bilbatil wa yaktumuna alhaqa. Kwa hivyo kuna mambo ya haki, wanachokifanya ni kuchanganya changanya tu, lakini huwezi kusema hakuna haki. Na hii ndio manhaji ya Qur'an. Tizama, ukienda katika Qur'ani Ukiona Qur'ani namna inavyozungumza kuhusu watu wa kitabu, inatoa habari sahihi ambazo wewe hata ukiwa na adui unatakiwa ukiri haki iliyokuwa kwa adui. Ndio manhaji ya Qur'ani. Kwa maana ya kwamba usifanye propaganda dhidi yake kwa sababu tu ni adui. Kama kuna la haki lisemwe kuwa ni haki. Mungu akasema katika surati Ali Imran aya 75, wa min ahli alkitabi man in ta'manuhu biqintarin yuaddihi ilayk wa minhum man in ta'manuhu bidinarin la yuaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qaima. Katika watu wa kitabu hao Mayahudi, hao Wakristo, kuna watu katika wao in ta'manuhu biqintarin, ukimpa amana ya rundo la mali, fedha. Ndio maana qintari ni kama kiroba kwa lugha yetu. Qintari, umempa lundo au rundo kwa wengine wanavyotamka la mali, yeye ni katika ahlul kitabi, Mayahudi wa Manasara, yuaddihi ilaika, atarejesha ile amana kwako. Wa minhum, na katika wao, man intamanuhu bidinarin, maanake dinarin wahidin, hiyo natun mahdhufu, sio? Na katika wao kuna ambaye ukimpa amana ya dinari moja, sio qintari, dinari tu moja tu ya dhahabu, la yuaddihi ilaika, hakurejeshei, illa ma dumta alayhi qaima, illa umkalie tahiyatu, kama wanaosema Waswahili, yani kila mahala umfate, subiri bwana, mimi niko busy, unasubiri pale pale. Ndio Waswahili wanasema umkalia tahiyatu, huondoki. Illa ma dumta alayhi qaima, mpaka umsimamie. Kuna wale watu wanajua kudai, sio? Mpaka udai kisawasawa. Ukidai namna hiyo atakupatia, wa illa harejeshi, hakupi. Na kwa nini wanafanya hivyo? Mungu anasema dhalika biannahum qalu, wanafanya hayo kwa sababu wao wamesema hivi, laisa alaina fil ummiyin sabil. Ummiyin, wale Waislamu walikuwa wanaitwa ummiyun kwa sababu hawajashushiwa kitabu Taurati wala Injili, hawana kitabu, kwa hiyo walikuwa wanaitwa ummiyun. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. Kwa hiyo ni wale Waislamu, wale Waarabu, ummiyun. Sasa kwa sababu walikuwa wakisema hawa ahlul kitabi, wanasema kwamba hawa maummiyina hawa hawana haki yoyote, hata ukiwadhulumu sawa. Na wakisema hayo wanasema kwa kurejesha katika miongozo ya dini yao, Uyahudi na Unasara. Tumeelewana? Mungu akakanusha hilo akasema, wayaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Hawa wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo ili hali wanajua Mungu hajawaamrisha katika Taurati wala Injili kwamba mkitofautiana na mtu basi hana haki, akikupa amana unaweza ukaipora. Sijui kama tuko pamoja jamaa. Unaelewana sio? Sasa aya hii inatufunza nini? Kwamba haifai kumsemea uongo hata akiwa ni adui, kwa sababu Qur'ani imekiri kwamba kuna waaminifu katika ahlul kitabi. Hakuna propaganda hapo eh? Waaminifu hapo, kwa sababu tumesema propaganda sisi tunaizungumza hapa kwa maana hasi, japo asili ya neno halikubeba maana hasi, lakini na negative connotation. Ni neno linalobeba maana hasi hasi, ina ukakasi, maana ambayo si nzuri. Sasa Mungu anasema huyu ukimpa mali nyingi anakurejeshea, huyu hata kama ni kidogo hakupi. Lakini wote nani? Ahlul kitabi. Mpaka hapo tuko sawa, sio? Aya nyingine katika surati Ali Imran vile vile Mungu anasema laisu sawaa, hawako sawa. Min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi anaa al-layl wa hum yasjudun.
Mungu anasema hawako sawa. Katika Ahlul Kitabi kuna umma, sio mtu mmoja wawili. Jamaa, sio mtu mmoja wawili, kuna umma wa watu katika Ahlul Kitabi. Hawa wanafanya qiyamu layl na wanasoma aya za Mungu na wanasujudu. Anayeambiwa nani? Ni sisi Waislamu. Anayeambiwa nani? Ni masahaba. Sasa nataka kufupisha kwa kusema hivi, Qur'ani inakataa kitu kinachoitwa at-ta'mimu. At-ta'mimu, generalization. Tumeelewana? Kukaa kusema jamaa wale washenzi, yani umewaingiza wote. Jamaa wale hivi. Kwa sababu hiyo ni propaganda itafanya sasa kila wanapoonekana yeyote katika wao awe hafai. Na hizi propaganda zimeenea kwetu sana. Tuko pamoja? Wapare bwana ni mabakhili sana. Jamani, si ipo hiyo eh? Kila ukimwona Mpare yule jamaa, basi tayari umepitisha lile. Jamani, haya mambo yapo na ndo tunayoyaishi, sio? Hiyo inaitwa at-ta'mimu eh? Bwana usioe mrangi bwana. Mwanamke wa kirangi bwana hafai kabisa. Nini? Anaanza kushushia, wanasema vijana, mistari. Wako hivi na hivi na hivi. Ni kweli si kweli jamani? Ndivyo tulivyokuwa, na hizi ni propaganda jamaa. Na ni mambo ambayo hayaruhusiwi katika Uislamu kwa mujibu wa Qur'an. Ah bwana ni Wamburu sijui wa Iraq, usioe bwana. Mimi babu yangu aliniambia wakati natafuta mke. Ah bwana usioe hao bwana. Nikamwambia mzee kwa nini? Akamwambia hao bwana hawajui no, wanajua yes tu. Umeelewa? Na aliniambia maneno hayo hayo. Maneno ya hikma ya mtu mzima, sio? Hakutaka kuniambia kwa undani, akaniambia hawa wanawake bwana hawajui no, wanajua yes tu. Haya ni wote wako hivyo. Mungu anakuambia laisu sawaa. Kwa hivyo kuna mambo mengine tunayaishi lakini hatujui kwamba ni propaganda. Nakumbuka katika miaka ya nyuma mpaka leo hii tulikuwa tukikaa tu mahala kuna nyumba hapa Arusha nzuri maridadi, naambia ile ya fulani, yani ya mke wa rais, ile ya mtoto wa rais fulani, ile ni ya waziri fulani bwana. Lakini huyu jamaa amesikia tu kwenye baraza la kahawa, kisha inaenea kweli. Ah, hiyo mali ya fulani bwana. Huyo mwenyewe hata hajui kama mali yake. Wewe unajua, lakini yeye hajui. Kwa hiyo unajua mali zake kuliko yeye. Haya ni mambo tuliyoyazoea sana katika maisha yetu. Na kila unapopanda juu zaidi unaonekana zaidi, sio? Unasemwa zaidi. Mtoto wa rais, mke wa rais. Mtu wa kawaida hawezi kumiliki nyumba kama ile, sio? Hawezi kuwa na biashara kubwa kubwa kama hizi. Ah, hii hoteli bwana, hii hoteli ya wakubwa bwana hii. Lakini ukimuuliza reference iko wapi? Yaani ukisimamishwa wewe ukaambiwa haya tupe ushahidi wa maandishi unaonyesha kwamba ni mali ya fulani, huna. Lakini uko tayari kuapa na povu la kutoka, unathibitisha kwamba haiwezekani bwana. Hey, ya kwake bwana. Akiibuka mtu ni mfanyabiashara kwa umri mfupi akapata mali, anasema madawa kulevya bwana. Jamani, madawa kulevya bwana, haiwezekani namna hii bwana eh? Ananiambia kuna lugha Freemason sasa hivi. Kwa hivyo, na mara nyingine mimi nasema mara nyingi kwamba hili ni tatizo la kisaikolojia, kwamba mtu asiye nacho anajaribu kuonyesha kwamba sio mzembe. Yaani yule ambaye hana anajaribu kujustify, wazungu wanasema kujustify, kuhalalisha kwamba yeye sio mzembe, na yule alopata ametumia njia ambazo sio za kawaida. Ndio sababu ya vitu kama hivyo. Kuna mwenzetu mmoja marehemu, ukimwambia wakati fulani, bwana vipi hizi nyumba zetu bwana, tujitahidi tufanye kazi, tufanye hivi na Shekhi bwana, watu hao bwana hawachagui biashara bwana. Wao kila biashara wanafanya, wana pombe nini wanafanya, ndio maana unaona wanafanikiwa. Lakini swali, hakuna ambao hawajafanya haramu biashara na wakafanikiwa? Yaani wewe ukiambiwa kwamba bwana kabila fulani mbona wanaendelea hivyo bwana na sisi tuchape kazi sana, majibu yanakuwa ni nini? Hao bwana hawachagui bwana. Hao biashara yote ya pombe wanafanya, sijui riba wanakula. Sisi bwana Waislamu bwana hatuwezi, ndio maana tuko hivi. Swali ni kwamba hakuna Waislamu waliofanya biashara za halali wakafanikiwa na wao. Kwa nini na wewe usiwe katika hao? Hatutaki kutaja majina hapa, lakini hapa Tanzania angalia ile orodha ya matajiri mnaowajua. Wanauza pombe wale? Wanauza haramu wale? Sasa wewe una excuse gani? Niwahi kutoa mfano mmoja kwamba nilipokuwa Tanga na rafiki yangu mmoja, rafiki yangu sana, shekhe, nikawa namwambia bwana, sitaki kutaja kabila lake, lakini siku hiyo nilimwambia kwa sababu ni mwenzangu. Nikamwambia nyie kabila hili nyie bwana, miaka michache ijayo mtakuwa maskini, mtawatumikia Wasambaa. Kwa sababu hawa Wasambaa hawachagui kazi na wanafanya kila kazi. Wanawajibika. Shekhe wewe wajui wapole wapole, lakini wezi hawa. Juzi amekamatwa mmoja tu hivi na ni jambazi. Akishakamata jambazi mmoja, Wasambaa wote mwezi. Lakini kanuni ni zile zile za Mungu tumewahi kusoma kwenye mwezi wa Ramadhani eh? Man jitahada wajad. Ukienda mbio Mungu hatizami kabila lako, utapata tu, sio? Ama kusema hawa ni hivi, hawa ni hivi, hizo ni propaganda jamaa. Kuna wafanyabiashara matajiri hapa wengi. Wewe unafikiria wanaamka saa ngapi? Unafikiria wanaamka saa ngapi? Saa 2, saa 3? Hasa wewe unaamka saa 3, saa 4, unataka uwe sawa na wao? Haiwezekani. Lakini katika mambo ya ajabu niliyoyaona, na hili nalisema katika mimbari hii ya Mtume, ili tuelewe kwamba tunahitajika kuchapa kazi, kwenda mbio, na ndivyo Uislamu unavyotutaka. Ukiamka asubuhi mapema, sawa sawa Dar es Salaam, ni Arusha au ni mikoa mingine, watu wa kwanza utakaowapata katika daladala ni kina nani? Sitaki kuzungumzia makabila, nataka kuzungumzia aina ya watu. Wakina mama wanaouza mboga mboga, alfajiri wako barabarani, wameshakusanya viroba kule, wanakuja wanapeleka soko. Kuna mahali wanakwenda kununua, wanapeleka hivi. Hapa Arusha kuna eneo utakuta tayari barabarani imetanda pale hata saa 9 usiku. Jamani, si mnayaona haya? Mapema wamewahi. Alafu kuna mtu unaweza ukaamka wewe hapa ukaondoka ukafika Tanga, yeye bado amelala. Wewe unafika Tanga, unajua leo nusu siku imekwisha mpaka Tanga nimefika, yeye amelala. Na ndio sisi jamaa. Sasa kuna vitu vingine, na ndio hayo hayo tunasema ni makosa, lakini ndio jambo lipo. Waswahili sio? Asili ya Mswahili ni mtu mstaarabu, ni mtu mwajibikaji, ni mtu ana misemo inayoashiria kwamba kuna kuchapa kazi. Ile misemo tu katika al-adabu sawahili, fasihi ya Kiswahili, inaashiria kwamba Mswahili ni mtu mwenye heshima na adabu, ni mtu ambaye pia yani ni mstaarabu kwa lugha nyingine, japo si tunapoteza ile heshima ya asili ya Waswahili. Tuko pamoja? Nataka ili mnielewe, kwa sababu mara nyingine wanasema kwamba mtu bwana ukishaanza kuita wenzako Waswahili bwana unawadharau. Uswahili ni heshima, sio tusi, lakini imekuwa tusi. Nadhani tumeelewana. Kwa hivyo basi Qur'ani inatufunza kwamba hakuna ile hukumu am, generalization, ta'mim, lakini propaganda hufikia mahala watu fulani wakauliwa kijamii. Watu hawa wanaweza kuwa ni watu wachache katika ile jamii, lakini wakatengenezewa. Nataka nitumie lugha za vijana ili muelewe tukizungumza propaganda. Tumeelewana? Wakatengenezewa zengwe, ndio vijana wanasema zengwe.
Ndio propaganda hiyo. Kuna watu wanaitwa wazee wa fitna, yani wakusuka maneno na mambo mpaka yakafanana kwamba ya kweli. Haya, wapo katika jamii, hawapo hao? Wapo eh? Na wale ni hodari, sio kwamba wana certificate, wana shahada. Hapana, basi tu hodari kweli, na kweli wanaweza kubadilisha upepo. Ndio tunasema mara nyingi wanasiasa wengine hodari huwa wanawachukua hawa sasa hivi wanawaajiri. Anaweza kuitwa chawa, anaweza kuitwa nani, naona hajaitwa tu mende bado, lakini ajira yake kubwa ni mdomo. Ajira yake kubwa ni nini? Propaganda tu, na hana kitu, lakini yule mwenye pesa anamuogopa, anajua huyu nikimwacha akiwa dhidi yangu atanichafua. Kwa hiyo dawa ni nini? Awe kama pochi yangu, kila ninapokwenda niko naye. Wale watakaozua tu propaganda, wala mimi sisemi, wao ndo watasema. Hiyo imekuwa sasa hivi ni nini? Ni tahasusu, ni taaluma maalumu. Watu sasa wanaajiriwa na anaishi mjini, cheo chake nani? Chawa. Sisi hatuzungumzi nje ya mambo haya jamaa, ndo haya yanayozungumziwa na Qur'ani. Haya ndiyo yanayotufanya tukae sisi katika majalisi hizi. Ukitizama Qur'ani katika aya nyingi ambazo hatutozisoma, tutaziashiria tu, utaona ishara ya mambo haya yote. Mitume wote kasome katika Suratul Anbiya, kasome katika sura nyingine kama Taha, kasome katika Suratul Qasas na sura nyingine nyingi mnazozijua. Mtaona kwamba mitume walikuja na mambo mazuri ya kukomboa watu, kama vile Bani Israeli wamedhulumiwa na Makibti na Firaun, kabila lake wamemdhulumu, wamewadhulumu. Na huyu Musa wala hana kazi kubwa, anamwambia arsil ma'ana bani Israil wala tuadhibuhum, we waachie tuondoke nao, wala usiwaadhibu, waachie watu hawa. Na Firauni anajua kwamba tabaka la chini katika jamii ni Bani Israili, ndio watumishi wetu, lazima waendelee kuwepo, tuwatumikishe, sio? Yule mkombozi wao ambaye ni Musa, namna ya kumvunja kwenye jamii ni kumtengenezea, nataka nitumie neno hili zengwe, propaganda, uzushi. Na ndi hili kwa mitume wote mtaona kwamba waliitwa kwamba ni wachawi, sahirun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitwa ni sahir, Musa ameitwa sahir na mitume wengine. Na hata alipokwenda na ndugu yake Haruna, kama alivyoomba dua kwa Mungu kwamba Haruna ndo afanywe mtume, Mungu akamwambia hapana, sanashuddu adhudaka bi akhika, tutakutia nguvu mikono yako kwa ndugu yako. Wakaambiwa idhhaba ila firauna innahu, nendeni sasa nyinyi wawili. Hatimaye ilikuwa nini? Tuhuma ikawa sahirani. Ilikuwa ni sahiri mmoja, sawa ni sahirani, wachawi wawili. Kwa hivyo alichotaka kufanya Firauni ni kutengeneza propaganda alafu ienewe katika jamii kwamba hawa wachawi tu. Kwa hiyo hata wakifanya muujiza kila uchawi huo, uchawi huo, kisha thamani yao ishuke. Ikishashuka hakuna atakayewasikiliza. Haya, hiyo ni propaganda, sio propaganda? Kwa hiyo wakaitwa ni wachawi. Bila shaka kuna watu wengi waliamini, na hata wachawi walipoitwa na Firauni walikuwa wakiamini wanakabiliana na mchawi mwenzao. Wale wachawi walipoitwa kukabiliana na Musa, wao wenyewe waliamini tunakuja kukabiliana na nani? Na mchawi mwenzetu. Kwa sababu serikali ina uwezo, ina mkono mrefu, ina uwezo wa kufikisha habari kwa urahisi kuliko mtu wa kawaida. Tuko sasa hapo eh? Kwa hivyo serikali ya Firauni iliweza kufikisha habari kwa urahisi kwa watu kwamba bwana, kuna mchawi kaibuka, mchawi huu anajidai ana uhusiano na Mungu. Tena walikuwa wakifikia mahala wanamwambia jamani, wanawaambia watu waueni, waondoeni hawa, ili mnusuru miungu yenu. Wakati ule hasemi miungu yetu, anawaambia nyinyi jamaa miungu yenu, kana kwamba anawatetea wao. Kwa hivyo lugha ya kwanza ni kuitwa wachawi, na yale mafunzo kuitwa ni sihrun, yale maneno ya Mungu kuitwa sasa nayo ni uchawi. Yule ni mchawi na maneno yao ni nini? Yale maneno ya Mungu ni maneno ya uchawi. Na kuulizeni leo hii hakuna watu wanaoamini kwamba Qur'ani ni maneno ya kijinijini na kichawichawi? Ili mjue propaganda hii namna inaendelea kufanya kazi mpaka leo hii. Na kwa bahati mbaya wale jamaa zetu wa talasimu wale wanapoandika vitu vyao vile wanaandika kwa lugha ya Kiarabu Ikishaonekana tu mayai yamechorachora pale wanasema Qur'ani. Kuna watu mpaka leo hii Kiarabu wanaita ni Qur'ani. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, ina maana kwamba Waislamu ni watu wa uchawi na kitabu chao ni cha uchawi na kazi yao kubwa ni uchawi. Wakati ambapo kuna watu wengine pembeni, kila anayekuja anakemewa pepo. Lakini hatusemi kwamba yeye mambo yake yote yanahusika na uchawi. Kwa sababu propaganda za tangu wakati ule mpaka leo hii zinafanya kazi kwamba haya maneno ya Mungu ni sihrun, na baadhi ya Waislamu wanachangia pia kuonekana ni sihr. Bahati nzuri umesoma sasa, wewe unafahamu Kiarabu, alafu siku alete nyumbani pale mganga. Wazee wameamua kwa sababu mtume hawezi kukubaliwa kwao. Wewe hata ukisoma vipi, mzazi anakuona bado mwanangu. Yaani watu wanakuita shekhe, wewe mwanangu, eh? Ni kweli wewe ni mtoto wake, lakini anaamini kwamba hujui mambo mengi. Kwa hiyo anaweza kwenda kumleta shekhe kule kwa ajili ya dua na wewe uko pale. Alafu sasa yule shekhe au ni mtu ameletwa pale aague, kwa sababu mtoto kaugua muda mrefu, sasa kila akipelekwa hospitalini haponi, kisha akaletwa jamaa, manake wewe hujui au umekatakata mambo haya yapo bwana mzee, mambo haya wewe hujui bado. Anaenda kuletwa mzee pale, alafu anasema ana jini huyu. Kisha msikilize kile anachokisoma. Hakiko duniani wala akhera. Wala hakuna lugha kama hiyo mara nyingine. Wewe ni wa kwanza kujua kwamba hapa tunazugwa hapa. Lakini ukweli ni kwamba haya maisha ndio tunaoishi sisi. Ndio maisha yetu. Na tuna watu waliosoma hauza, walipotoka tu wakaingia mtaani, mara kwanza akaambia shekhi, na tatizo langu, akaeleza, akasema mambo haya mara mbili mara tatu, kisha akapewa 5,000. Mwishowe anageuka anakuwa mganga, na wala hakuwahi kusomea, hajui chochote. Ile kuitwa ustazi ustazi na propaganda zinaonyesha kila ustazi anajua mambo hayo, basi na yeye anaingia moja kwa moja. Tahadharini sana na jambo hilo jamani. Ndugu zangu, tuko katika nukta ya pili ya kwa nini tumechagua kuzungumza kuhusu propaganda. Tumesema ndani ya Qur'ani, lakini katika historia ya Waislamu kuna mambo mengi ya kuashiria propaganda. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Hili hatujalimaliza leo, tutakomea hapa kwa matarajio insha Allah. Baadaye tutaendelea hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wa tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.